Least saizi I'm happy. Juu mimi nilijua like nikitoka huko nitakuja nipumzike. Saizi at least niko na start.
Mimi nitakwambia tu ni moja,
Sasa wewe juu umechangia pesa ikaenda ikakuwa.
We boss, nianze.
kuwa makini.
Ndio.
Sasa siku kwanza nitakuwa na
Usije ukapoteza tena.
Sunyamaze.
Wameanzana. Sisi tuko sawa.
Wacha waanzane.
sasa juu umechangia pesa ikaenda.
Haya.
Eh, bu nyamaza ama utoke.
Oye.
Hata mpenda sana mpigane kutoka leo mpaka kesho. I wish you all the best in your marriage.
HK.
Na mimi
Mimi naomba
Mario.
nitawaita kwangu.
kuondoka sasa.
Sawa daktari, nashukuru.
Naam.
Nisaidie.
Ona hiyo nyumba. Mimi badala nikupee pesa tu, hiyo furaha hiyo ya kwanza huko chini ikuwe ni yako bado, lakini pesa nisikupee.
Usinipe.
Eh, manze.
Hapana, hiyo nimekataa juu
It makes sense.
Hiyo pesa ni mingi nayo.
nilishakataa.
Hiyo pesa ni mingi. Kwani hiyo pesa ni mingi?
Mimi nilikwambia uingie kwa loans.
Eh?
Mimi sitaki. Juu nilishaamua tu like ikae tu hivyo.
Peana pesa.
Sasa siwezi kupea siku mbili tatu ukafikiria kama unaona aje.
Hakuna siku mbili tatu ya
Kama unataka kumrudia wewe useme ni nini unapitia huku na huku.
Sasa ile itakuwa na jameni.
Eh. Ama
mimi anipe do.
exactly, anataka pesa.
Sasa nataka hata nikupigie magoti.
Nipe do. Julius.
Ah!
Julius, mia pesa. Ebesa.
Ai, uko hapa kubega, ama uko hapa kupeana pesa, ama uko hapa kupropose?
Hello good people, I hope mko fiti kabisa.
Sasa kwani wewe una support nini?
So this is a HK.
Peane pesa.
Leo nimekuja kijeshi jeshi hivi kwa sababu niko na jeshi mwenyewe, mwanajeshi mkubwa hapa anaitwa Daktari Mwanga. So watu wangu, tuko hapa sehemu fulani. Daktari ameniambia tukuje huku tukae tuongee mawili matatu, na kikubwa zaidi ni kuhusu Shi. Na jana tulikuwa kwa nyumba yake, ama tuseme nyumba yao, na daktari alisuggest aangalie kwanza nyumba akakagua. So ameniambia leo, alinipigia simu akaniambia, HK, nimemaliza ukaguzi, nataka tupatane, nitie Shi, Kate, Julius, wale wahusika wa nyumba kwa ufupi. So ndio sababu tuko hapa, na nataka niwekee daktari hii mic kwa sababu leo ni siku yake. Hiyo kiti ya katikati ni yangu, niliona nisimame kidogo kando ya mwanajeshi mkubwa ambaye ni tabibu kwa Daktari Mwanga. So daktari, naomba nikusumbue kidogo. Unajua daktari huwa anakaa hivi. Mimi I'm sorry daktari, sina ubaya. Acha niwekee hii. So watu wangu, wacha nichukue position. Na position nachukua ni hii. Vipi?
Poa sana.
Uko fine?
I'm good.
That's good. Vipi?
Poa.
Mbona poa? Umesikia uko vipi?
Poa.
Vipi?
Poa.
Wadau, vipi?
Oh.
Uko fiti? Ongea na energy. This guy amekuwa na nguvu sana all along.
Sana.
Mbona leo kama mdhaifu hivi ama mizimu zimekuambia kitu? Mr. Mizimu, hi. So watu wangu, mimi sina ubaya. Ni vile kwamba juzi, siku chache zimepita, tulikuwa kwa nyumba fulani ambayo Shi alirudishwa. Baadaye tutakutembelea tuchinjie kuku. Mi napenda kukula. Mi hata mkisema tu oh, napenda kukula, wewe kila mtu anakula. Everybody, chakula imetoka wapi?
Naendanga wapi?
Watu wangu, kwani naonekana mwili unafikiria ningefika hapa bure?
Najenga mwili.
Naweza kuinua na kidole moja.
Ah, sijaribu tuone.
Utabiringika.
Wewe.
Oh.
Mbona vidole?
Huyu jamaa vidole pale.
Anaielewa maneno ya vidole.
So anyway, watu wangu, ilikuwa tu ni chamsha bongo kidogo. So daktari, this is your day.
Naam.
Mimi uliniambia niite watu, nimewaita. Hapa kuna Shi, kuna Kate, kuna Julius. Daktari, mimi nimemaliza introduction.
Leo roho yangu iko na dunda dunda kwa furaha. Leo ni siku kuu. Leo ni siku ambayo Shi anapatia pesa zake, ndio maana tuko hapa.
Wow.
Nimefanya kazi mzuri, pia mama Shi amefurahia na kazi yangu, hata Shi ako hapa. Shi, jambo.
Jambo sana.
Leo naona uko na furaha.
Nao.
Pia mamako amependa kazi yangu na uko na furaha. Leo ni kwamba pesa yako unarudishiwa, ndio maana nimeitana. Pia mi roho yangu leo iko na furaha. Yeah.
Sawa daktari. So daktari ametaja kitu kuhusu mamako. By the way, mamako kwa mlikuja mkaongea kwa sababu the last time alikuwa na sisi alituambia wewe ulimkataa.
Ako poa. Ndio. Pana si cha hivyo. Naelewa mtu, hata kama umekosana na mamako lazima tutarudi kwa mamako. Mamako bado ni mamako.
Yeah.
Ya, napenda mamangu sana.
Na sister yako tulikuwa na yeye akapotea pia.
Hajapotea, amerudi kazi.
Na kuna story nilisikia, ni ukweli ama si ukweli? Eti wewe na sister yako kumbe ni maadui.
Alikuwa anataka tu vitu zako alafu mkakosana ndio akaenda. Acha kutuficha, tushaambiwa ukweli.
Hapana, ni sister yangu amerudi kazi by the way.
Arudi kazi.
Yes.
Okay. Sawa. So Kate na Julius, I hope hata nyinyi mko eager kujua kwa nini tuko hapa sana. Ni mambo ya pesa, daktari ameshataja pesa.
Moni.
Haya daktari, so what next? Mimi leo ni msikilizaji mpashaji.
Sasa tulikokuwa huko kwa ile nyumba jana, Julius na mshikaji wake walikubali tu, ndio tuliongea kwa hiyo kikao ya kwamba Shi apewe pesa yake ambayo ni 900,000 pesa ya Kenya taslim. Sasa tuko hapa ndio Julius aweze kumtumia, na si wote tukiangalia kwamba Shi atapata message ya transaction ya pesa yake ambayo atapokea, na ndio maana tuko hapa, pesa itumwe. Ndio hiyo pesa ya tukiwa huko jana tulisema hiyo nyumba apewe pesa yake alipwe. Hii mahali ingine wabaki hiyo nini ghorofa ya kwanza, hiyo ghorofa yote ibaki ya bibi, ibaki yao na bibi yake Shi alipwe. Hivyo ndio tuliongea.
Na si ata reverse pesa. Si angenipea tu cash. Haizi reverse.
Shi sikuwa na uoga, daktari yako hapa, ndio maana niko hapa.
Anatuma through bank.
Nani anatuma?
Si wewe.
Nafanya nini? Kutuma?
Kwani umesikia?
Nani kwani nikuulize ngoja, situlie nini?
Umekujia? Si umekujia do.
Nimekujia do.
Hatuwezi fanya maneno
Maneno gani?
kama tuka nini? Hiyo nyumba bado iko tu. Tukakuwa nimaliza alafu ikuwa ya chini yako ile ya kwanza hiyo.
Ngoja, unataka?
Hapana, haiwezekani.
In short, wacha kupitia huku. Enda tu straight.
Sasa si ni nyumba tu na mambo ya pesa kai.
Nataka akuachie.
Eh?
Akuachie ama mrudiane?
Mimi ndo namwachia. Eh?
Akuachie mrudiane?
Mimi ndo namwachia na pesa chana nayo.
Unaniachia?
Umwachie nyumba?
Bana.
Pesa zangu.
Sasa ni kale kakule chini.
Sasa kwani nyumba naweza toa? Unafikiria lakini
Sasa si bado kuna ya kwanza.
Ona, tulishamaliza hii kitu. Mimi unipe do.
Na bana usikuwe hivyo bana.
Unipe do, niachane na hizo mambo.
Usikuwe hivyo.
Tulikubaliana 900,000 pesa taslim, na tuliongea na tulikuwa naye Julius
Ndio. Ya Kenya.
Sasa nyamaza niongee nawe na wakati wangu.
jana, na tukamalizana ya kwamba leo ni pesa.
Hata unyamaze nimuongeleshe.
Au ulikuwa unataka aje?
uongei kitu iko open. Unazunguka. Swende tu straight.
Sasa nishasema nataka nyumba.
Unasema sijaelewa.
Okay, nyumba unataka itolewe hivi, shi achukue shi, basi hii beba.
Nichukue nibebe kwa mkono.
Ama unataka?
Nasema aje? Ona hiyo nyumba. Mimi badala nikupee pesa tu hiyo furaha hiyo ya kwanza huko chini ikuwe ni yako bado, lakini pesa nisikupee.
Usinipe.
Manze.
Hapana, hiyo nimekataa juu
It makes sense.
Hiyo pesa ni mingi nayo.
nilishakataa.
Hiyo pesa ni mingi. Kwani hiyo pesa ni mingi?
Mimi nilikwambia uingie kwa loans.
Eh?
Mimi sitaki. Juu nilishaamua tu like ikae tu hivyo.
Peana pesa.
Sasa siwezi kupea siku mbili tatu ukafikiria kama unaona aje.
Hakuna siku mbili tatu ya kufikiria.
Kama unataka kumrudia wewe useme ni nini unapitia huku na huku.
Sasa ile itakuwa na jameni.
Ama
Mimi anipe do.
exactly, anataka pesa.
Sasa nataka hata nikupigie magoti.
Nipe do Julius. Julius, mia pesa. Ebesa.
Ai, uko hapa kubega, ama uko hapa kupeana pesa, ama uko hapa kupropose?
Sasa kwani wewe una support nini?
Peane pesa.
Aya. Sasa tayari uko saidi yake.
Mpe pesa. Si anataka kujitoa, mpe pesa.
Alafu akijitoa.
Hii story tumalize.
Alafu
Kila
Juu leo tu
akijitoa.
mtu afanye vitu zake.
tulikujia tu pesa. Tulikujia tu pesa.
Ngoja, alafu akijitoa itakuwa aje?
Kila mtu ajifanyie vitu zake.
Nifanyie. Kwa hivyo wewe unamaanisha aje sasa?
Si yako ndio imebaki juu. Exactly.
Kwa hivyo sasa juu nikimpea pesa wewe utakuwa unaenda wapi? Ama itakuwa aje sasa juu sielewi.
Mimi nitafund yangu.
Eh?
Mimi nitafund yangu.
Najua kidogo mnanikoroga, mmeanza kuleta stories nisielewe.
Moni moni.
Julius wewe. Daktari amesema upeane pesa. Tu peane pesa yaishie.
Kitu tu rahisi tu hivyo.
Unataka nyumba itatoka aje huko ikuje mahali mpaka mahali shia?
Ama iende itaibeba kama hii simu ndio hii nyumba shi.
Exactly. Anataka kukutolea hivi. Shika ndio hii. Basi.
Ama unataka kutumia mizimu ukatanishe hiyo flow ulete flow moja?
Nibaki na ya juu. Kwani ni mkate?
Mbona naona kupeana pesa ni rahisi?
Unataka kumrudia, si ndio?
Mbona naona kupeana pesa ni rahisi na unaona tu hiyo pesa ni
Peana pesa.
Kwani hauna? Sichukue nataka loan. Wewe umezoea loan.
Umeweka kwa CRB.
Bado tulisikia kwa CRB.
Mi by the way, si tunataka tu pesa. Siwezi toka hapa bila do.
Walai.
Walai.
Siwezi kupea siku mbili ukafikiria kama hiyo nyumba ya vipi.
Ah, siku mbili ba no, no.
Siku mbili ni kubwa. Unafanya hizo zote ni za kufanya.
Ma siku mbili unaenda kuongea na wahenga.
Kama una pesa simwambie tu sina pesa.
Hapana, hakuna kitu ya hana pesa. Hakuna.
Sasa mbona naye si utulie jameni.
Hakuna kitu yenye ati pesa hana. Mimi anipe tu do zangu tumalizane hii story. Tumetoka na mbali by the way. Bali tumefika hapa tunamaliza tu story leo.
Mnachokesha watu by the way, kila siku mikutano mikutano.
Hata nyinyi mfocus.
Bro, si hata unaona kila mtu amechoka, hata mimi nimechoka. Anafaa kuwa ashapata vitu yake kitambo sana.
Kuna
Kama si peana pesa.
Lakini wewe uko na makona mingi, daktari ako hapa leo uruki kamba bro.
Sasa mara unataka kumwambia achukue nyumba hivi.
Kwanza ile ndinya alitorokanga.
Mbona tulikuwa
Mara unataka sijui achukue nyumba bebe hivi. Mara utake kumpea pesa.
Hebu sema kenye ulikuwa unasema
Unataka nini usimame lakini?
kwa nini wewe hutaki kumpea pesa?
aje? Ulikuwa unaseka, ulikuwa unataka aje?
Pesa ni mingi bana.
900K. Watu wangu 900,000. Lakini si wewe uko na pesa mingi.
Kazi ya zile vitu zake ni za nini?
Hizo vitu zikupee pesa, si uziachilie tu ziende. Kwanza daktari alizitandika zikanyamba nyamba.
Hmm?
Nani nakumbuka daktari akisema hizo vitu zilikuwa zinanyamba nyamba kwa nyumba. Daktari alizichapa watu wangu. Jamaa vitu zake zilichapwa na daktari, yani mpaka hata nikazihurumia. Sikuziona lakini
Ulikuwa unasema aje? Hebu niambie.
Kama ndio maana ndio zimekufanya ukakuwa hivyo.
by the way inaweza kuwa ni hizo. So zimeenda ama by the way unajua tujaimuuliza. We are caring. Hizo vitu zako ziko ama zilienda?
Yeah, we are caring.
Umesema aje sasa?
Asi niwe ndio nataka nielewe.
Amejifanya hajasikia.
Kulapwa nayo.
Niwe nilikuwa nataka kusikia unasema aje.
Sasa mimi sitaki.
Nikupee account number.
Eh?
Nikupee account number.
Sema mnacheka cheka.
Julius,
Daktari amesema upeane pesa.
Peana account
Daktari ameongea.
Julius, uko na pesa taslimu ama ziko kwa benki ndio tujue venye utatuma?
number.
Juu najua pale kuna wazee mambo inaendanga vizuri.
Chini ni wapi? Hana pesa.
But I provide saizi.
Acha kupeleka watu huku hivi.
Hivi tunatoka hapa ikiwa hii.
Ambia shi unajua nini? Sina pesa. Niko na loans.
Acha nikupruvia wrong basi.
Hiyo ni yake, loan ni yake, nienda atalipa.
Sasa mnataka niwalipe aje by the way? Niwatumie ama?
Mimi nakupea tu tu account.
Ya account.
Mimi nilikuwa naambia shi njia mzuri na njia ambayo haina ukora, na mimi nimeona nimekaa miaka mingi na najua tutumie njia ya benki. Kama pesa iko kwa simu yake na kutumia kwa akaunti yako, alafu uconfirm.
Ndio.
Yeah.
Yeah. Hivyo tu.
900,000 pesa taslimu ya Kenya.
Lakini si naweza tuma nusu nusu.
Nusu nusu aje.
Bana, si unaweza tuma tu yote once.
Hapana, acha mchezo.
Mbona utaki kutumia?
Acha.
Once, nusu nusu. Alikuwa anataka kutuma soso mpaka 900K.
Kijana, acha mchezo, acha mchezo.
Hebu acha wana nini na wewe?
100 bob.
Alikuwa anataka kutuma soso. Hebu usikwange serious for once. Shida yako ni nini?
Si transaction ni mingi.
Ulikuwa unaenjoy kutumiwa?
Ha?
Ya wenyewe bro, ikuwezi kupeleka mahali.
Haki umaskini, umaskini, umaskini nasumbua watu.
Unajua heri
Ati anataka kutuma nusu nusu. Sasa nitaenda mingi. Amu kwenda kutuma soso.
haiwezekani hiyo.
Unaona aje?
Hujasema 900 shillings. Unajua labda anafikiria 900 shillings, so anataka kutuma 100, 100, 100, hakuna kukata transaction cost. Tuma tu pesa yote once.
Tuma tu pesa yote.
900,000 najua uko nayo.
By the way, tutakuwa tunasumbuana.
So uko na mizimu zinakupea pesa. Bora udanganyani hapo.
Wa?
Sasa juu umesema apewe hiyo iko vitu amalizia aje. Hiyo pesa tu.
Ulipe kwanza loans.
Ako anauliza ameweka
Umeweka mpaka amount ama?
Usimalize loans zako kwanza.
yote. Mimi nimeona.
Haya. Yaani naka mpaka na unabaki yeah.
Kapini.
Nimeweka sauti, nataka kusikia kama ina pop.
Sasa na pop. Ndio hiyo ngoja. Si ati nakuja saa hii, tulia kwanza.
Kwani inapita wapi?
Kwani napita wapi?
Si tulie jameni.
Kenya, Uganda.
Pesa zenye ziko hapa hapa Kenya kwa simu yako hapo ukituma si inakuja tu saa hii. Kwani ama unakopa utume.
Unazunguka 47 counties.
Bora zimenifikia.
So watu wangu nafurahi kuona hivi.
Hujasikia hiyo message ama imehang juu ni pesa ni mingi?
Ati imehang. Simu yangu ihang.
Message.
Message imehang.
Ni kama
Pesa ni nini?
Lazima tuone.
Juu pesa ni nyingi.
Ati juu pesa. Hey, una wish ungekuwa na pesa mingi.
Sisi tunangoja message huko wale.
Hujafika.
Kwako imerudi. Inasema confirmed au inasema ama inasema sorry.
Ama failed. Imesema failed.
Enter the wrong thing.
Jamaa na sweat.
Ati enter the wrong.
Ni jua kali. Unajua mimi watu wangu nimevaa koti na hisi baridi.
Mbona mnafurahia hivyo by the way?
Oh, na pesa ijakuja.
Nani hapa anafurahia hata?
Pesa ijakuja.
Sasa si nani hajasikia message?
Pesa ijakuja.
Sasa hiyo ni yako na huku.
Huku
Sasa bado inakuja, sina processiwa bana.
Tunaweza ona kwa simu yako.
hakuna.
Eh?
Hapana, lazima ipop hapa. Leta hiyo simu nione.
Jesu, hata hapa wewe.
Unajua kapepo kasikuingia utume hiyo pesa alafu utake kureverse. Wewe utaisha.
Ngoja.
Ama utume alafu utafute shi baadaye. Shi saizi yako protected.
Najaribu.
Na nawauliza.
Tunakujua unaweza amua.
Kwani inakuja na reverse.
Daktari, huyu mtu anatuchezea pesa ingi. Apewe adhabu, atume pesa ya wenyewe.
Wewe, pesa ishakuja.
Imeingia,
Hebu nione.
Imekuja wapi?
umethibitisha.
Hii pesa imeingia ama na wewe hutaki kutuambia?
Bado.
Eh?
Bado, hebu nione.
Yeah.
Ngoja kwa mpole.
Una copy paste.
Huko na read message eh?
Unajuaje akaunti yake kama
Ona. Kuna pia trend ingine like mtu anaweza kukutumia do alafu ana edit kwako inaingia.
edit
Kama alikuwa anafaa kutumia thao, anakutumia 1 bob. Kwako inaingia, alafu kwake.
Ndio naona kama imefika. Ndio hiyo.
Hiyo ni yake. Yangu ukiona light hapa imekuja.
Lakini nani hajasikia mara mbili? Wewe umesikia mara ngapi?
Mimi sijasikia kitu.
umetuma mara mbili
Hebu nione.
Si message ya M-Pesa inakuja mara mbili.
Hebu nione.
Aijue.
ya bank na M-Pesa.
Watu wangu wote niangalie kwanza kama kamera iko sawa. Naona director wangu ananishikie hii. Hata kama unanichukia na
Naweza angalia na upeo hiyo sijui
Sasa
unanyang'anya mali.
nani.
niitupe ama
Usiutupe. Daktari yuko hapa atakugonga.
hizi nigonga.
Chungulia huko nyuma kama iko sawa.
Message zako ziko wapi?
Basi nimekupea message ya M-Pesa ama nini nyingine nataka kuangalia hapo.
Microphone unaweka kwa mdomo, unarusha rusha juu. Ala.
Narusha.
Mimi yaki sioni.
Haupati.
Ama nyinyi ndio mnaona.
Ah, we. Bana, angalia simu yako na unipe kitu simu yangu bana.
Wewe utanipeleka polepole.
Ai, kwani hizi pesa zinazunguka kaunti zote pia nyinyi?
Hebu mimi sioni.
Watu wangu lighting iko sawa, kila kitu. Nyuma ya kamera niko na Queen. Mbona unapumua hivyo?
Nimefika.
Bado.
Wewe acha ukora. Nini unafikiria? Si kama imefika useme ehe kabisa. Ona nini sasa?
Mimi ndo sijui kusoma. Hii ni simu ya nani?
Hiyo ni simu yake.
Ya huyu.
Alikuwa amekupea ufanyie nini? Mimi sielewi.
Message.
Amenipea nione message.
Oh.
Oh, ndio imekuja. Mama.
Ama kwani yani hujui message ya pesa ama pesa imekushtua?
Unajua imekuja.
Umethibitisha.
Labda upewe daktari, mimi siko sure.
Kati huko shua na umeona?
Mimi sijaona.
Na niko na furaha, ndio hiyo. Nimeingia.
Sijui kama hiyo ni pesa.
Dag Ali.
Imeingia
Hiyo mimi macho yangu inakuwa na shida.
900,000. Mimi niko na furaha.
Sasa tuzungushe hii.
Iko sawa?
Niko na furaha.
Tumemalizana. Story.
Mimi niko na furaha ya kwamba pesa imeingia.
Umeiona?
Furaha juu unajua lazima
Kazi yangu naona imeenda vizuri.
Ama ulikuwa umekuwa mbona message imeingia hapo? Daktari tunasema nini?
Nafurahia kazi yangu imeenda vizuri na nimethibitisha Shi amepata pesa haki na ni pesa yake, haki yake, na najua ati mama wa nyumbani atafurahia. Sasa mimi naona kazi yangu nimemaliza, sina jambo ingine.
Nashukuru sana daktari.
si pesa imekuwa nafurahia nimemtumia.
Eh, ndio hiyo
Sasa
Shi unasema aje?
ingine ndani.
Na sasa daktari, kabla unajua karibu unaenda sababu ya shughuli ulikuwa umeniambia unaenda kwingine, labda niulize how safe is she
Naam.
Yes. Hata nataka niulizie.
na hizi pesa? Kuna mambo labda itamfanyikia ama ako tu sawa ushamkinga?
Shi ako mzuri kwa sababu hizo pesa imeenda kwa akaunti yake. Shi hakuna kitu mabaya itamfanyikia, nimemkinga. Sasa Shi akitoka hapa ako salama, hakuna shida yote.
Yeah.
Naam.
Sawa daktari, mimi nashukuru sana Shi.
Yes.
Mimi nimemaliza part yangu.
Nimeshukuru.
Nasikia tu wana mama huku. Mnasema nini?
Acha waongee, waongee zao.
Ati mmekujia usiku?
Sasa siuende kupewa chako na nania pia akunywe chai.
Mimi hakuna kitu nilikuwa nataka. Apate tu haki yake.
Alikwambia
Si mpaka kunywe chai
No.
Haki uko na ujinga wewe, unakuanga sawa.
amezunguka
Sio yangu.
Naweza uliza Shia ameona aje kazi hii yangu?
kazi gani?
Unasikia aje?
Kazi gani?
Kazi yako iko sawa. Nimeshukuru, nimeridhika. Yeah.
Na asante. Najua hadi mama yako kwa nyumba atafurahia.
Tafurahia sana.
Mwambie anipigie simu ukifika.
Ndio nitamwambia.
Sawa.
Sawa, so daktari tunashukuru. Mimi hata
So hizo za sijui salamu sasa mkipeana huko mkienda mpaka mpeane huko nani.
Wacha kupiga mdomo hapo. Hata uongee saizi hakuna kenye tunaweza sema na wewe. Sisi tumemalizana.
so nafikiri shi ni hivyo. Kuna kitu hujapata?
Hakuna, kila kitu iko sawa juu mlisema nini iko kwa loan, mi hizo nimeachana tunayo. Nimeridhika na kenye nimepata. At least saizi I'm happy. Juu mimi nilijua like nikitoka huko nitakuja nipumzike. Saizi at least niko na start.
Mimi nitakwambia tu ni moja,
Sasa wewe juu umechangia pesa ikaenda ilikuwa.
We boss, nyanze.
kuwa makini.
Ndio.
Yaani siku kwanza nitakuwa na
Usije ukapoteza tena.
Si unyamaze.
Wameanzana. Sisi tuko sawa.
Wacha waanzane.
sasa juu umechangia pesa imeenda.
Haya.
Eh, bu nyamaza ama utoke.
Yeah.
Hata upenda sana mpigane kutoka leo mpaka kesho. I wish you all the best in your marriage.
HK.
Na mimi
Mimi naomba
Marriage.
nitawaita kwangu.
kuondoka sasa.
Sawa daktari, nashukuru. Nisaidie microphone daktari. Shukrani daktari, wewe fika vizuri.
Asante.
Nitakutafuta tena na tena. Watu wangu, daktari ndio huyo amechomoka. Kazi nzuri kabisa amefanya. Shi amepata haki yake. Kate amepata haki yake. Julius amepata haki yake.
Amepata haki yake gani? Eh?
Sio, kuna mtu anaishi na mwingine sahi. Ama unasahau?
Sasa kila mtu anaishi kivyake. Ama lakini nyinyi mnakuwa mnatubeba ufala.
Wanatubeba ufala.
Tunakuja tunapata mko pamoja kwa kitanda, alafu mnasema muishi pamoja.
Hawaishi pamoja, hatimaye wameachana.
How?
Mchezo wa tauni.
Ama oh, mchezo wa tauni. Wacha tuwaache hiyo. Kuna kitu nataka kusema shi?
Kuinvite tu tena mkuje sasa mnitembelee nikiwa kwa nyumba yangu.
Kwa nyumba yako. Huko naye lazima nikuje. Watu wangu, utapika sasa chakula tukule ya ukweli sasa. Ile siku jamaa aliyepa hapa tu na chakula akapewa mizimu.
Tawapikia.
Mizimu ilichapwa ikanyamba nyamba. Hiyo kitu siwezi sahau, daktari alisema kulikuwa na mizimu si 14 ama 10 na ngapi.
15.
50.
Akasema huku zilikuwa huku zingine
7.
7.
7.
Moja.
katikati moja. Alafu zikanyamba nyamba zikienda venye zilijua ako hapo. Hiyo kitu siwahi sahau. So nitakuja. Mimi ukinialika nitakuja. Nafikiri kwa sasa mimi nimemaliza. Kate, wewe unasemaje? Kuna kitu nataka nikusaidie?
Hapo amepata akili.
Anasema hope umepata akili.
Yeah, I've learned my lesson.
Yeah. Ako nayo sasa akili.
Kwa poa sasa na mamake kama ako poa, warudiane. Kama amerudiana na mamake hiyo ni sawa.
Mi nirudiane na nani?
Mamako.
Mamako.
Oh, nimedhani nirudiane na Julia.
Oh, so umechomoka hivyo.
Wewe na Julius. Nini wewe na Julius?
Sawa. Nataka kusikia kuhusu Julia. Sawa, mimi nafurahi umepata haki yako.
Bye.
Hata mimi nataka kuenda, watu wote wanaenda, mimi nimebaki hapa.
Baini.
Haya. Watu wangu, ni kama tunapasha kwa heri. Mwingine ameamua pasue pasue simu, kumbe leo ako na hasira. Jamaa analia. What's up bro? Pesa imeenda. Nilikwambia upeane kwa roho safi. Oh. Unawaza nini?
Bana, si uniache na uende, si umemaliza kazi yako. So wewe nenda bana.
Nataka nikuache hapo. Si mimi nilikuita huku.
Kwa hivyo sasa unataka jambo unasema aje?
Si hata wewe uende, mimi nataka kuongea na watu wangu kidogo.
Acha kunisumbua bana. Mimi bana umenisumbua sana. Umenizungusha mama sijui na madaktari sijui nini.
Lakini kusema ukweli, wewe ulikuwa na kichwa ngumu.
Sasa umefurahia juu pesa imeenda, si ndio?
Nilikueleza mara ya kwanza, na za wenyewe zilikuwa lazima tu ziende. Kwa hii life huwezi tumia vitu si zako bro. Yako utatumia forever, lakini ya mtu itarudi kwake tu at some point. Amesikia ushauri akaona wacha aende. So watu wangu, mimi hata nasikia vizuri. Shia alinitafuta nimsaidie na amepata usaidizi, amepata mali yake. Wakwai nitafuta mimi sitakataa kuwaongelesha. Na wewe unanitafuta 0723 815 131. Hiyo ndio namba yangu. Unaweza piga simu, unaweza kutuma message, unaweza chat kwenye WhatsApp pale, so tuongee na mniambie imekuwaje. Mliniwasha sana mkanigonga, kasema sijui nafanya, lakini tuna improve. Najua sio rahisi tu kuanza kitu na unafanya alafu unajaribu sana kujituma, saa zingine inaweza kushinda, but I appreciate for the support, love and everything. Tunazidi ku beat high levels, na don't forget from here, pitia Honest Show, tafuta dem fulani anaitwa Queen. Usitafute Queen, wewe tafuta Honest Show, Queen yako hapo ndani, mwangalie nini anafanya. Alafu nilikuwa namwambia last time na nitamtafuta kidogo tuongee on the creator section, I believe tutaongea alafu tuone inakuwaje. So for now watu wangu nawapenda sana, niwaishie tu wakati poa, na ukitaka nikusaidie pia niko. Nataka usaidizi wowote tu, ile yote tu nataka wewe niambie. Namba iko hapa kwa screen 0723 815 131. Much love, nawapenda sana. This is HK na tuko ndani ya HK Shares. Bye bye watu wangu, tumemaliza hiyo mambo hivyo, kila mtu ameenda na furaha yake. So hata mimi naenda na furaha yangu. Director, cut hiyo video.